Achana na iko kiumbe.
Petro Atletico.
Achana na iko kiumbe. Kinaweza iko kiumbe kikakuwekea container kuanzia mstari wa kati wewe kona ukaita. Ni msimu huu ambao mimi naukumbuka.
Mmoja.
Simba ndo alikupo daraja la tatu.
Ndio.
Lakini sasa hivi kuna fainali hizi Na kwenye hizi fainali mbili zinaongezeka tena fainali mbili.
Mbili ndani ya grupu moja.
Pale unapopoteza ugenini.
Kwa sababu hata wao Miraji nyumbani kwao hawakuhesabiwe kutoka vile vile.
Sio, sijui unanielewa?
Nimekupata.
Kwa hiyo hata sielewa kwenye group stage yule mwanamume hajaruhusu goli.
Alipita, alipiga wote.
Alafu hajaruhusu goli. Yaani lile goli, yaani kwa unanielewa?
Nakuelewa Miraji. Nakuelewa vizuri.
Tukileta mpira wetu wa mdomoni, hatupeleki hata timu moja.
Singida FC mwenyewe afu kuna Nairobi United.
Hao Nairobi United hao.
Group D.
Hao. Na mimi nimeelewa ile kauli ya yule kiongozi alivyosema malengo ni group stage. Hapa mimi ndo nimemuelewa.
Hata mimi jana baada ya kutoka atakayekuja.
Sana naye. Ndio maana National Ahli kwenye kundi lolote yeye ababaiki kuongoza.
Anataka kupita.
Kwa sababu anajua hata huyu ambaye
Mashabiki wa Young African wanaamini kwamba kundi la Simba ndio gumu. Na mashabiki wa Simba wanaamini ya kwamba kundi la Young African ndio gumu.
Kaletu.
Kwa hiyo unamaanisha Miraji hata hichi tulichopewa ni kulingana na ukuaji wa ligi.
Ehe, sisi si wakubwa.
Ndio.
Sisi si wakubwa.
Kundi la kifo hapa Miraji, mimi nikitaka nilichague ni la Simba.
Yote ni magumu. Simba hii tukitoboa makundi, kwangu mimi, ingawa tunaenda kwenye maisha yetu ya kawaida, kwangu mimi hii itakuwa bora kuliko iliyocheza fainali ya shirikisho.
Ndio. Karibu Touchline, kipengele pekee ambacho kinatupa nguvu sana kutoka Finest Online, tukiwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wako mbele yako kukupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia inapatikana bima kwa ajili ya makazi, inapatikana bima kwa ajili ya ujenzi, lakini vivyo sawa kwamba bima kwa ajili ya biashara yako pia inapatikana MGen, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kwa njia pekee ambayo unaweza kuitumia kupata bima kutoka MGen kwa wewe ambao uko mbali na Dar es Salaam ama uko mbali na makao makuu ya MGen, unaweza ukawapata kupitia mawakala wao wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, ambapo wao wanakupa bima muda wote ambao utauhitaji. Lakini usisahau ya kwamba nambari za simu za MGen zinapatikana mwanzo wa video, lakini mwisho wa video utazipata pia nambari za MGen. Ukitaka raha ya kumiliki kile ambacho nakifanya, basi pata bima kutoka MGen, ambao wao wanakuambia kabisa ya kwamba linda mali zako kwa kutumia bima kutoka MGen. Na mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Jana ilikuwa tarehe 3 Novemba 2025, siku ambayo tulikubaliana wote ya kwamba tutatambua wale wanaotuwakilisha kimataifa kutoka Tanzania wanawafahamu wapinzani wao kimataifa, nikimaanisha michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation, huku wawakilishi wetu Champions League akiwa ni Young African pamoja na Simba, lakini Confederation ni Singida Black Star na Azam FC. Niko na Miraji mara moja hapa, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, captain kutoka Ubelgiji. Watu wamefurahi kuona. Kwema, lakini hawajambo nyumbani.
Alhamdulillah, namshukuru Hawajambo.
Miraji, tuanze kwenye Champions League kwa sababu ndio michuano mikubwa, japo jana wakati draw inaanza ilianza kwenye shirikisho. Tumeona mpinzani wa Simba, wapinzani watatu wa Simba, lakini vivyo tumeona wapinzani watatu wa Young African. Tuanze kwanza na Simba, ama tuwajumlishe wote kwa pamoja, ungependa kipi? Maana kuna mtu anakuambia kama
Tuwaeke wote pamoja.
Miraji, tutaje group stage kwa makundi yote. Group A itakuwa na RS Berkane, Pyramid, Rivers United pamoja na Power Dynamos. Group B ambalo ndio yupo Young African atakuwepo Al Ahly, Young African, Asfa au AS FAR Rabat na JS Kabylie, pamoja na group C atakuwepo Mamelodi Sundowns, Al Hilal, MC Alger pamoja na Eloi Lupopo. Group D ambalo upo wewe yupo Esperance de Tunis, yupo Simba, Atletico Petro pamoja na Stade Malien kutoka Mali. Kundi la kifo hapa Miraji, mimi nikitaka nilichague ni la Simba.
Yote ni magumu.
Yote ni magumu.
Yote ni magumu. Ukienda kwa shirikisho, timu zetu mbili makundi waliokuwepo ni magumu.
Ndio.
Ukienda kwenye Champions League, umeona makundi yote mawili Alikopo Yanga, alikopo Simba.
Magumu. Alikopo Simba.
Yote ni magumu mzee wangu.
Miraji, twende kwenye zile wanasema maelekezo madogo madogo ambayo tumeangamua kupitia makundi ambayo yamepangwa, hasa yale ambayo Simba na Yanga wamepatikana katika makundi yale.
Ndio.
Zamani tumezoea kuona kwenye grupu moja kuna big match mbili.
Ndio.
Sasa hivi kwenye kila grupu ambalo wameingia, mmeingia wewe na ndugu yako, kuna mechi tatu kubwa.
Chagamba, mimi nilikuna kitu kimoja mimi nilikiongea mwanzo kabisa.
Ndio.
Nilisema hivi, Chagamba, ni kweli tumefanya vizuri msimu huu.
Ndio.
Toka Tanzania izaliwe.
Ianze na ligi yake.
Toka Tanzania izaliwe.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza Champions League, shirikisho, timu zote zote zinafuzu.
4 zilizopewa nafasi zote.
4. Zote zinafuzu kwa mara ya kwanza. Kweli tumefanya vizuri.
Ni kweli.
Lakini tulivyofanya sisi vizuri, Chagamba, kwa watu ambao wanaofuatilia ligi yetu, kuna kitu kichwani wanajiuliza.
Ni kweli.
Sijui unanielewa?
Imekuwaje?
Inakuwaje? Sasa umeona ya makundi yalivyowekwa.
Ndio. Ndio.
Hiki ni kipimo. Mpo bora.
Kweli.
Ni msimu huu ambao mimi naukumbuka.
Mmoja.
Simba ndo alikuwa daraja la tatu.
Ndio.
Alikuwa National Ahli daraja la kwanza, FC Vita, Simba ndo alikuwa daraja la tatu.
AS Vita.
Na ukija kuangalia Simba alikuwa daraja la tatu, angalia karata zake. Umeona alivyochanga.
Hakutegemea kwanza kama atapita toka magrupu yanapangwa.
Sijui unanielewa? Tulikula 5, tulikula 5, tulikula 3. Hiyo ni ugenini. Goli 13 ugenini. Angalia goli tulizoshinda sisi Benjamin Mkapa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Unakuta 3, umeona? Unakuta 2-1, unakuta 1-0. Yaani sisi tumefuzu kwenye goli 6.
Wakati huo mmechekechwa 13.
Sijui unanielewa? Huku tumepigwa goli 13. Ukija kutoa tunadaiwa takriban goli 7.
Lakini kuna mtu akaachwa.
Umeona? Lakini kuna mtu aliachwa kwa pointi.
Yaani kuna watu waliachwa.
Umeona? Kwa pointi.
Ndio.
Sasa Chagamba, kufuzu kwa timu 4 kwenye mashindano ya Kafu. Sijui unanielewa?
Ndio.
Hicho ni kigezo kimojawapo cha ukuaji wa soka letu.
Kwa hiyo unamaanisha Miraji, hata hichi tulichopewa ni kulingana na ukuaji wa ligi.
Sisi si wakubwa.
Ndio.
Sisi si wakubwa.
Ndio.
Sasa tukaonesha ukubwa kwa wakubwa wetu.
Ukubwa kwa wakubwa wenu.
Mara kwanza fainali ilikuwa ni mchezo huu.
Mmoja.
Maana yake unajua mimi fainali yangu anao Ahli Benjamin Mkapa.
Ndio, ndio, ndio.
Sijui unanielewa? Huyu fainali yangu anao Mamelodi Sundowns Benjamin Mkapa. Mimi nikienda labda Pretoria atanifunga, lakini Benjamin Mkapa hatakiwi kupata suluhu.
Nikirudi huku hatoki.
Lakini sasa hivi kuna fainali hizi, na kwenye hizi fainali mbili zinaongezeka tena fainali mbili.
Mbili ndani ya grupu moja. Kivipi?
Maana yake inamaanisha hivi, Yanga si anacheza na National Ahli,
Ndio.
hatujui kama anaanzia Cairo au anaanzia Benjamin Mkapa.
Au anaanzia nyumbani. Ndio.
Tuchukulie anaanzia Cairo. Anavyoenda Cairo, labda Yanga anavyopoteza mchezo, anatakiwa ajue kapoteza mchezo kwa idadi ya magoli mangapi.
Ndio, ndio, ndio.
Sijui unanielewa?
Kabisa.
Cha kwanza kashapoteza mchezo, anajua kabisa nimepoteza mchezo wa kwanza, lazima Benjamin Mkapa huyu mtu nimfunge.
Ndio.
Lakini kwenye kupoteza mchezo unatakiwa vile vile ujue mtihani wa pili, nimepoteza mchezo kwa magoli mangapi.
Kwa goli ngapi?
Manake nimepoteza mchezo kwa magoli 3. Si ndio?
Ndio.
Unapokuja Benjamin Mkapa wewe una mitihani, cha kwanza kumfunga National Ahli pointi 3 zibaki salama.
Miwili. Zibaki nyumbani.
Cha pili unatakiwa umfunge goli 4 bila.
Kwa sababu tayari yeye anachukua tatu na wewe utakuwa na tatu.
Umeona? Sasa mitihani miwili, si ndio? Umemaliza kwa Ahli, si ndio? Unakuja tena mtihani wa pili kwa FAR Rabat.
Morocco hiyo.
Naenda Morocco.
Ndio.
Sinapoteza mchezo.
Ndio.
Napoteza mchezo kwa idadi ya magoli mangapi?
Labda mbili.
Labda 2.
Ndio.
Maana yake nimepoteza pointi 3 na goli 2. Benjamin Mkapa natakiwa nipate pointi 3 na goli 3 bila kuruhusu.
Tatu bila kuruhusu.
Kwa sababu matukio ya magoli tushayaona.
Yalivyoathiri watu, yakawaumiza watu.
Sijui unaelewa? Tumeona kwetu sisi Simba ilianza kwetu sisi.
Ndio.
Ushanielewa? Tunacheza, mona, tunacheza na Wydad Casablanca.
Ndio.
Anatufunga goli 1 Morocco. Benjamin Mkapa tunatakiwa Wydad tumfunge goli 2. Akipata moja, tukienda kulingana kwenye pointi, Wydad anaenda, kwa sababu watu wanaangalia jinsi mlivyokutana, hawaangalii wewe una goli ngapi juu.
Mmeto basi tena. Mlivyokutana ninyi. Wanaangalia mlivyokutana.
Nyinyi mlivyoanza kukutana, nani aliruhusu goli nyingi?
Si ndio mmekutana? Si ndio mmekutana pale kwenye pointi?
Umeona?
Sisi tukapita kwenye kwa kigezo. Alitufunga moja, Onana akaja kuikausha mechi hapa Benjamin Mkapa.
Goli mbili za kwake pekee yake.
Ndani ya dakika 25 Simba tayari ipo salama.
Ashaenda makundi.
Ipo makundi, tupo salama.
Yupo amini robo.
Makundi sema robo fainali, robo fainali.
Ndo robo.
Robo fainali. Sijui unanielewa? Benjamin Mkapa.
Ndio.
Haya. Yanga imeenda kutokea na Belouizdad.
Msimu juzi hiyo.
Umeona? Yanga anaenda Algeria kala chuma tatu.
Mechi ya kwanza tu.
Mechi ya kwanza. Lakini Yanga anavurudiana na Belouizdad. Yanga anatakiwa ashinde goli 4 bila. 4-1 Belouizdad anao nafasi, umeona, ya kwenda kufuzu, kwenda robo fainali. Yanga anamchukua Belouizdad hapa goli
Goli 4 bila kuruhusu hata moja.
bila kuruhusu goli hata hili hata moja.
Moja.
Kwa hiyo unavyowekwa na FAR Rabat, unavyowekwa na National Ahli, kama unapiga mahesabu hawa wote waache pointi 3 Benjamin Mkapa, upige na mahesabu ya magoli kuwazidi pale unapopoteza ugenini,
Upige hesabu za magoli pia. Kwa sababu hata wao Miraji nyumbani kwao hawakuhesabiwe kutoka vile vile.
sio unanielewa? Kwa hiyo hata sisi mnyama tuna Petro.
Nimekupata. Alafu hapo hapo kuna Esperance de Tunis.
Baba, bora huyo Express ya Tunisi kuliko mwanamume kutoka Angola Petro. Achana na iko kiumbe.
Petro Atletico.
Achana na iko kiumbe. Kinaweza iko kiumbe kikakuwekea container kuanzia mstari wa kati, wewe kona ukaitafuta.
Yaani kona unaitafuta.
Wewe si unamiliki mpira? Si unamiliki mpira?
Ila kona unaitafuta.
Kona unaitafuta kwake yeye.
Nipate tu hata kona.
Sijui unanielewa?
Tupate on target.
Alafu anafanyaga vizuri mno kwenye group stage. Mfuatilie Petro kwenye mashindano haya kwenye ngazi ya group stage. Timu inafanya vizuri mno. Kama unakumbuka msimu ulioisha Petro anaenda kutolewa na Mazembe. Sijui unanielewa? Kwenye group stage yule mwanamume hajaruhusu goli.
Alipita, alipiga wote.
Alafu hajaruhusu goli. Yaani lile goli, yaani kwa mfano sana kufunga labda 5-1. Yaani ile moja tu hajawahi kuruhusu kwenye hatua za group stage.
Upati.
Kaenda kutolewa na Mazembe, tena kaenda kutolewa kwake. Mpira ulivyokuwa na maajabu. Maana yake ana namba mzuri sana kucheza kwenye hatua za group stage. Umeona? Na hata ukija kuangalia katika misimu kama miwili iliyopita, huyu huyu Petro alishaye kumtoaga Mamelodi Sundowns pale Pretoria kwake.
Sundown. Kwake nyumbani. Yaani sio timu ya kubeza Miraji.
Umeona? Sio timu ya kubeza tu kamaona huyo Angola mimi nishaenda nishampiga mtu fulani, umempiga mtu fulani.
Ila huyu ulikutana naye kwa kipindi hiki akiwa wa moto.
Ushakukutana na Petro? Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake sisi vile vile tuna experience ya Tunisia.
Wawili.
Ni timu ambayo mimi nilikuwa natabiria kama tukifanya vizuri tunaenda kukutana nao nusu finali hapo.
Nakutana nao nusu. Alikuletea kabla.
Pira prison break hapo, mwanangu Pantev ndo anaanza kutoa ile mkono wa kushoto sasa.
Mkono wa kushoto.
Sasa hapo tunatakiwa tutoroke hapo Fox River sasa hapo twende Sona.
Lakini Miraji. Lakini Miraji, kuna jambo ambalo mimi nimeona jana mtaani limeanza kuzungumzwa na hata mitandaoni limeanza kuzungumzwa. Mashabiki wa Young Africans wanaamini kwamba kundi la Simba ndio gumu. Na mashabiki wa Simba wanaamini ya kwamba kundi la Young Africans ndio gumu. Miraji, tuambie kwamba hakuna kundi gumu eh?
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Kila mmoja apambane.
Unaposema hili kundi sio gumu au hili kundi jepesi.
Hili ndio gumu.
Kwanza cha kwanza unaposema kundi la mwenzako jepesi, umeona? Afu cha pili unaposema kundi lako wewe ni gumu. Kwanza kuna cheo fulani cha ukubwa unakitoa kwako wewe. Mashindano ya kafu hata hatua za awali hakuna mechi nyepesi. Ukishinda goli 10, ukishinda goli 8, wewe si ulijipanga? Si ndio maana umeshinda goli 8?
Ndio.
Hata hapa ukijipanga unao uwezo wa kupita. Simba alipita kwa FC Vita na National Ahli za moto.
Za moto. Sio AS Vita hii.
Yani hivyo viumbe na daraja la Simba Chagamba, hapa tulipokanyaga chini na tunapoangalia juu. Hapa tulipokanyaga chini na tunapoangalia kule juu kwenye mawingu.
Mbali. Ndio.
Lakini Simba alichanga vizuri karata zake akapita.
Akapita.
Lakini Chagamba, unavyosema kundi la mwenzako gumu, unavyosema kundi la mwenzako rahisi, tuongee tu kishabiki. Lakini unapokuja kwenye uhalisia, kwenye mashindano ya kafu, kila mchezo ni mgumu, ila urahisi wako wewe kujipanga vizuri na kuchanga vizuri karata zako.
Unaweza ukawa
Kwa sababu Chagamba, sisi mara ngapi tumetolewa na timu za kawaida tu?
Mara nyingi tu.
Maana yake hatukupanga vizuri karata zetu. Lakini tunaenda kujifunza, unakuta Misimu 8, 6 lile tukio litokei tena. Sijui unanielewa?
Ndio, yani linakuwa kama lilitokea kwa bahati mbaya.
Ya, alafu sisi si wakubwa, tumewekwa sasa na wakubwa wenzetu.
Na wakubwa, watu mjitetee.
Twende sasa tukaoneshe ukubwa.
Kwamba sisi tunajitetea.
Ya, twende na kauli moja. Mashindano ya kafu ni magumu, tuchange vizuri karata zetu basi. Lakini ukisema da, ili kundi gumu sana hili au ili kundi rahisi sana hili, Chagamba, kuna kitu umeona unajishusha kwako wewe.
Kuna watu walichekelea kundi Miraji. Na
Kwa sababu ukiwa na malengo ya kufika robo fainali, ukiwa na malengo ya kufika nusu fainali, ukiwa na malengo ya kucheza fainali, Chagamba, Chagamba, hutakiwi kumchagua mpinzani.
Hutakiwi kuchagua kwamba nani namuhitaji.
Yeah, yani yoyote unayokutana naye.
Mwambie yote atakayekuja.
Ndio maana National Ahli kwenye kundi lolote yeye ababaiki kuongoza, kwa sababu anajua hata huyu ambaye mimi alioniongoza naweza kwenda kukutana naye nusu, naweza kwenda kukutana naye nusu.
Anataka kupita nusu finali.
Hata huyu ambaye alioshika nafasi ya pili mona katika grupu lingine naweza kwenda kukutana naye fainali.
Ndio.
Kwani sisi msimu ambao tunamuongoza National Ahli bingwa alienda kuwa nani?
Alienda kwa yeye mwenyewe. Tena akaenda kukutana na mtu ambaye ameongoza kundi.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Akaenda kucheza fainali na mtu ambaye kashika nafasi ya pili.
Alikuwa nafasi ya pili.
Nafasi ya pili
Kaizer Chiefs kama sikosei.
alikopo Kaizer Chiefs. Kaenda kushika nafasi ya pili Kaizer Chiefs.
Ya pili. Kwa nafasi ya pili.
Na huyo Kaizer Chiefs kaenda kututoa sisi tulikuwa nafasi ya kwanza kwenye robo fainali. Nani kasahau hapa?
Ndio. Hapana.
Kaenda kututoa sisi tulioshika nafasi ya kwanza, mtu wetu wa pili sisi kaenda kucheza fainali.
Nafasi ya kwanza. Kwa kikubwa malengo.
Na kule mtu wa pili kaenda kucheza fainali. Sijui unanielewa?
Wakati waliongoza wote.
Yaani mtu wa kwanza kule kaenda kutolewa na Ahli, mtu wa kwanza huku kwetu sisi tumeenda kutolewa na Kaizer Chiefs. Maana yake ukiwa mkubwa wewe, cha kwanza malengo yako ni kupita, sio kuongoza kundi, kwa sababu mashindano ya CAF kama una malengo yao yoyote unayokutana naye unatakiwa ujue huyu ni adui yangu, huyu ni mpinzani wangu, na huu ni mchezo ni mgumu.
Ndio. Ni adui yako.
Ni kauli hiyo, maana yake kila mchezo wa CAF kwenye hatua za group stage au hatua za awali, wewe hata ukifanya vizuri goli 7 goli 8, Chagamba wewe ulichanga vizuri karata zako ukiwa unajua kabisa mchezo ni mgumu, nifanye maandalizi yaliokuwa vizuri ili mchezo ni uweke salama. Lakini ukisema eti mchezo huu ni mgumu, sasa kwa nini unatuambia sisi tunataka kucheza fainali, tunataka kuwa wakubwa?
Kuwa wakubwa.
Na mimi nimeelewa ile kauli ya yule kiongozi alivyosema malengo ni group stage. Hapa mimi ndo nimemuelewa.
Hata mimi jana baada ya kutoka nikaelewa kweli kweli kiongozi aliona mbali.
Yaani ukija kwangu mimi ukiniambia mara moja kundi langu mimi ni la kifo, mimi ndo narudi kwenye kauli ya yule kiongozi, na usije kuniambia wewe ni mkubwa. Usije kuniambia wewe ni mkubwa.
Mkubwa.
Mkubwa anaongea kauli moja tu, mashindano ya CAF ni magumu. Kila mpinzani, mona, weka huyo ni adui, eka huyo ni mpinzani wako ni zaidi, anaweza kukuzuia kwenye malengo yako zaidi.
Ni adui. Atakuzuia kwenye malengo yako.
Changa vizuri karata zako. Lakini Chagamba ukisema kundi langu mimi gumu, haya mashindano. Ndio maana kiongozi alisema, mona, malengo yetu ni nini?
Group stage.
Stage. Kwa hiyo una haki ya kulalamika mpaka kupitiliza.
Kwa Miraji tunakubaliana kwamba kwenye hesabu za kufuzu kwanza lazima ujue kabisa kwamba nani utakayegombania naye nafasi ya pili.
Sio kugombania naye nafasi ya pili.
Nafasi moja nikimaanisha.
Chagamba, wewe na malengo ya kwanza. Malengo ya kwanza kujua kila timu unayokutana nayo ni ngumu. Mimi mchezo naurahisisha vipi ugenini au nyumbani? Huu mchezo uonekane rahisi, lakini maandalizi yangu nilipanga kwenye ugumu na dakika 90 nilipambana kwenye ugumu. Umeona? Kwa sababu Chagamba, mchezo wa mpira una tabia moja.
Ndio.
Una pressure sana kabla hujaisha. Lakini ukiisha kwa matokeo yoyote, pressure inaondoka.
Inakuwa ishaisha.
Hiyo kama chungu, hiyo kwa furaha, pressure itaondoka. Sio, unanielewa? Na pressure ikishaondoka ndio utajua huu mchezo mimi kumbe nilikuwa na pressure tu. Kumbe mbona huu mchezo kumbe ulikuwa rahisi sana.
Kwa kawaida tu.
Lakini wewe urahisi unauona, unaweza kukuta huku umeona, bwana Pila Tatu alifanya shughuli yake mpaka ule mchezo unauona urahisi, au mchezo unaona rahisi, unamkuta wachezaji walipambana zaidi ya jasho, ndio maana unaona mchezo ni rahisi.
Mgumu. Wachezaji walipambana.
Sijui Chagamba unanielewa?
Na kuelewa vizuri vizuri.
Kwa hiyo maana yake urahisi wa hii michezo Chagamba ni mapambano yako wewe, karata zako unazichanga vipi?
Lakini Miraji,
Lakini Chagamba, ukisema oh mimi ni mkubwa alafu unamkataa Petro, unasema mimi ni mkubwa, unashindwa kupita mbele experience ya Tunisia.
unataka upewe baadaye nani?
Chagamba, basi tuwataje hawa wote wakubwa, alafu ndo ufate wewe na tukutaji na tukusubiri katika lile daraja lako ambao wewe uliwafunga.
Ndoa kubwa.
Lakini Chagamba, ukubwa tunaosema kwetu sisi Afrika nafasi ya 5, mwingine anasema mimi 10 bora upo, sisi tunamtoa tunaambia upo 12, tukauoneshe hapa, tukauoneshe.
Miraji, kabla sijaelekea hapa kwenye group stage.
Lakini mimi nakwambia Chagamba, meza hii nakwambia Chagamba, hatari ya kupeleka timu 4, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ni hatari sana Chagamba ya kufuzu zaidi ya timu 2.
Nimekuelewa.
Hatari ya kupeleka timu 4
Timu 4 inakutengenezea mazingira ya kutopeleka hata mbili.
ni hatari sana ya kupeleka hata timu 2 robo finali.
Miraji, mimi kabla
Na mimi nakwambia Chagamba, kama tutaleta mpira wa mdomoni, haki lillahi Chagamba, na hapa kwenye maiki yako, hata timu hii haiendi robo finali.
Tantalila haipiti. Mimi Miraji, kabla hata sijajua kwenye ya nani, nakuelewa vizuri.
Unanielewa? Tukileta ule mpira wetu ule, oya, pira prison break Chagamba, hapo ndio linatakiwa lifanye kazi kweli.
Watantalila ilifanye kazi kweli.
Yaani hapa sasa tunatakiwa tulete ile mifumo sasa kutoroka gerezani.
Miraji, kabla sija
Sote na mifumo kufanya maandalizi. Hii sasa ndio tunatakiwa tukaruke zile senyenge za Fox River zile, tupite kwenye kile kibriji cha kati.
Miraji, Miraji.
Michael Scofield anampa mkono blaza yake, bwana Luka bro. Hapa sasa hilo pila ndio tunatakiwa ndio lipigike.
Miraji, kabla hata sijachangia hapo kwako, shirikisho Azam ndugu zako wako na Wydad, wako group B, wako na Wydad, AS Maniema, alafu wako na Azam FC mwenyewe, alafu kuna Nairobi United.
Ziecheki. Au Nairobi United hao.
Group D
Hao baba. Au Nairobi United baba. Yaani wewe ona tu hapo jirani karibu Kenya.
inawezekana filigisi.
Lakini baba hao kwao wagumu.
Wanakiwasha.
Kwao wagumu.
Sasa
Sasa jifikirie kipindi kile wamecheza huo mchezo. Umeona? Wakiwa kwenye msiba wa kiongozi wao.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Na mechi yao wamecheza bila mashabiki.
Ndio.
Alafu wamecheza na Mwarabu.
Ndio.
Wameenda kumuua goli 2. Sijui unanielewa?
Ndio.
Wamecheza bila mashabiki, kichwani wana msiba.
Na wamempiga Mwarabu 2.
Wamemkosa mchezaji wa 12, alafu angalia mtu ambaye walienda kumtoa.
Mwarabu.
Chagamba, tukileta mpira wetu wa mdomoni, hatupeleki hata timu moja. Nisikilize.
Mimi nakuelewa Miraji.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Tukileta mpira wetu wa mdomoni, hatupeleki hata timu moja.
Singida Black Star yuko group D na yuko group C. Yuko na Belouizdad, Stellenbosch wali Mazabibu, Otoho pamoja na Singida wenyewe wako. Miraji, mimi sasa ngoja.
Kumbuka Serens, kumbuka wali mazabibu wanarudi kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili Tanzania. Lakini Miraji mimi
Msimu ulioisha wameishia nusu fainali. Umeona? Angalia kwa ukakasi ambao waliopata nusu fainali.
Alafu sasa hivi anarudi tena.
Umeona? Alafu wanarudi tena, wanajua umo umo kuna Mtanzania. Alafu Goma wanaenda kupiga kwenye uwanja ule ule waliopoteza mchezo wa kwanza na Simba Zanzibar.
Miraji, mimi sasa nataka nirudi nichangie kwako.
Chagamba. Hey.
Miraji, sawa, mimi nakubaliana na wewe unaposema kwamba sisi ni wakubwa tukizungumzia ligi na nini vinginevyo, lakini Miraji, tukiangalia mwenendo wa hizi timu Young African pamoja na Simba, mimi siwagusi Singida pamoja na Azam kwa sababu ni timu ambazo zimetuonyesha hata namna zilivyofuzu kuingia.
Ndio.
Lakini hizi mbili ambazo ndo zina tantalila nyingi, Miraji, kwa wale ambao tumekwenda kukutana nao tunatakiwa tuonyeshe zaidi ya ubora, lakini vile vile timu zetu sio bora vile ambavyo tunazibeba kwa sasa hivi Miraji. Yaani tukizungumzia Young African hii sio ile ya msimu juzi ya Belouizdad. Tukizungumzia Simba hii sio ile ya AS Vita na Al Ahly. Kwa hiyo kwa kifupi Miraji, kazi nafikiri inabidi iwe kubwa zaidi ya zile.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Unapoizungumzia Simba ya msimu ule ambao kwa mara kwanza tunaanza kufanya vizuri, mimi naweza nikakwambia ni Simba ni hii.
Ni
Kwa sababu ukienda kwenye mashindano ya shirikisho ndio naweza nikakwambia ni Simba nyingine.
Ndio.
Lakini ukija kwenye mashindano ya Champions League ni Simba ni hii.
Sawa. Kwa sababu
Kwa sababu hatuna utofauti wote zaidi ya kuishia robo finali.
okay, wale waliishia robo na hii iliyopita labda shirikisho ndio ilifika finali.
Na tuliiona Simba ambayo ya ukakasi zaidi. Umeona?
Ikafika robo.
Yani refa anaomba mipango kuliko mchezaji. Lakini tulifika robo finali.
Naikumbuka.
Unaikumbuka eh? Kwa hiyo ile hii ni hii.
Ni Zile zile.
Simba tofauti ni iliyocheza fainali shirikisho.
Moja ya msimu uliopita ambao ulisema kwako wewe ndio itakuwa bora.
Yeah, hata kama wale ile ndo Simba kwangu mimi bora. Hata kama kina Janchazi wapo, lakini kama wapo huku Champions League, Janchazi au wa shirikisho na Champions League ni wawili tofauti.
Wawili tofauti, mashindano mawili tofauti, wakule na huku.
Kagoma, Mona, Pinipini Kamara na huku, yani wale wote tuliuza. Sio hawa.
Hapa pameanza upya.
Hapa tumeanza upya. Hawa wakicheza nusu fainali zaidi ya wale waliocheza shirikisho.
Sawa Miraji, lakini
Sio, unanielewa? Lakini Simba hii ina uwezo wa kuingia robo fainali kwa sababu tuliona Simba ambayo imepitwa kwa ubora na FC Vita na National Ahli tulipokanyaga hapa kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu hadha wa jalla na kwenye mbingu yake, lakini Simba alifanya nini?
ndio na ikapita, alipita
Alipita. Itakuwa hii wakati hii ukiweka kwenye mizani kidogo ya wachezaji hawapishani sana, hawapishani sana, hawapishani hawapishani sana kweli.
sana
Petro unakuta viumbe vyake mona, labda grade A unakuta vingi mona, lakini B wanao ndo hawa Simba wametawala mona, na B wanaanza first 11 Petro, lakini wao kinachowabeba ni unakuta ni wazoefu wa kucheza na wagumu sana mona, yeah, na yeah, kwenye group stage, robo finali, nusu, wana uzoefu mkubwa sana.
Kwenye michuano kuzicheza hizi mechi, namna ya kupita makundi. Lakini mimi Miraji,
Experience ya Tunisia, we mwenyewe shahidi Chagamba, tulienda pale Pretoria pale, tulikuwa na familia African Joy, wewe shahidi, umeona wale wanamume.
Mamelodi wanatafuta on target. Wanatafuta on target Mamelodi.
Sasa lile booster ulioliona lile limeongezeka, hawakuuza ila lile booster limefanya nini?
Limeongezeka tena.
Limeongezeka. Kwa hiyo Chagamba, Simba ile na hii kwenye mashindano ya Champions League ni ile ile. Simba tofauti ambao tumeuza wachezaji wote, hakuna hata mmoja aliyobaki, ni ile ya shirikisho.
Ndio.
Ile ipo tofauti. Yaani Pinipini Kamara shirikisho sio huyu wa Champions League, usiniletee hizo habari.
Mimi nakuelewa, mimi nakuelewa.
Sio, unanielewa? Huyu ana uwezo wa kupita group stage. Umeona? Ila huyu akitaka kumpita yule wa fainali afike nusu.
Afike nusu. Mimi Miraji nina kauli.
Kwa hiyo Chagamba, sisi si wakubwa, twende tukaoneshe ukubwa wetu hapa.
Ndio.
Umeona, tulikuwa tunawekwa na mmoja, unachanga karata zako, unamchukua huyu wa chini, huyu wa chini mimi nachukua pointi 4.
Ndio. Unasema bwana tutagawana, achukue huyu.
Hawa wawili nikichukua 6 10 mimi naenda. Sasa hivi Chagamba, huu ukipiga pointi 4, huyu hawa wenzako wawili wanakwambia mimi nachukua 6 6.
Haipo. Wanakupumua.
Wewe si umechukua 4 kwa huyo?
Mimi nachukua 6.
Mimi nachukua 6.
Afu na kwako pia nadai sasa.
Na mimi kwako natafuta pointi 1. Sijui unanielewa Chagamba?
Ndio.
Na mimi nakwambia Chagamba, Simba hii tukitoboa makundi, kwangu mimi, ingawa tunaenda kwenye maisha yetu ya kawaida, kwangu mimi hii itakuwa bora kuliko iliyocheza fainali ya shirikisho.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ikitoboa tu makundi.
Simba hii ikitoboa makundi, kwangu mimi itakuwa bora kuliko ile iliyokuwa sasa hivi kwenye moyo wangu, bora ya shirikisho.
Ya msimu uliopita.
Hii yeah, kwa Petro Express ya Tunisia, wanamume tumeenda Chagamba, hii itakuwa bora.
Lakini
Halafu kwa yale maneno ya kishabiki waliokuwa wanaongea wenzangu, tunaiona fainali, mimi naweza nikanusa hiyo hatari.
Baada ya kuingia robo.
Hapa tukipenya na mwanamume yeyote hapa, aidha Express au Petro, tukiondoka naye katika nafasi ya pili au tumeongoza, yale maneno ambayo mimi nayakataga vijiweni, wewe upo saa 9 usiku, si ndio?
Au Petro.
Unawazaje saa 9 mchana?
Wakati hata kuamka hujaamka.
Si ndio? Alfajiri bado unawazaje mchana? Subiri kwanza tuione alfajiri, si unanielewa?
Lakini Miraji, mimi naomba nikwambie kauli moja.
Kwa hiyo hii Chagamba ikicheza hatua ya robo fainali, kwangu mimi ni bora kuliko iliyocheza shirikisho.
Robo final. Lakini Miraji, mimi nakupa kauli moja. Watu wanahesabu kwamba Petro pamoja na nani Esperance de Tunis, huko wanamhesabu FAR Rabat pamoja na Al Ahly. Kwa mimi ninavyoziona hizi timu za Tanzania, wale wapinzani wote watatu wagumu wote. Miraji, hao ambao hawahesabii Maniema pamoja na Kabylie hao.
Yanga kakwa na Mwarabu, kakwa na Mwarabu wa Algeria, kakwa na Mwarabu wa Misri, afu kakwa na Mwarabu wa Morocco.
Kaweka na Waarabu watatu.
Angalia wa majiant.
Yaani Waarabu wote wamo.
Oya. Anafaa Rabati, iko chumba kinatoka Morocco iko.
Ndio.
Umeona?
Ana Kabylie anatoka. Sasa huyu wa mwisho, sasa huyu wa mwisho ndo mbaya zaidi.
Huyo Kabylie anatoka Algeria. Afu ana national mwenye mashindano yake.
Yaani ambaye ukiweka naye kundi moja unasema huyu kapita, mimi inabidi.
Kwa hiyo hapa hata Yanga akipita, engineer anacho kitu ambacho cha kujisifu zaidi ya kujisifu.
Hii ndio itakuwa bora kuliko hata ile. Mimi naamini.
Cha kwanza nimepitisha malengo, afu malengo yenyewe nimepitisha kwa majianti.
Watu wagumu.
Kwa sababu FAR Rabat akichukua mashindano ya Champions League bingwa ustuki.
Ushangai.
Champions League nani National Ahly maisha yake.
Ndo kwake
Sasa anaenda kutoboa Yanga.
katika hawa
Kwa nini usimsifu engineer? Na malengo yake alikuwa anasema group stage, na mimi nimemuelewa kwa nini alisema group stage.
aliona mbali.
Alafu anaenda kutoboa. Kwa nini asijisifu?
Kweli Miraji.
Manake kwenye kujisifu hata mimi nitamsifu. Na nitaisifu Yanga hii. Yeye ni Yanga hii.
Itakuwa ni bora zote zilizopita.
Itakuwa ni bora kuliko ile iliyocheza fainali ya shirikisho.
Ndio, mimi nakubaliana na wewe.
Kuliko ile ya fainali Yanga kitoboa kwenye ile kundi.
Ya shirikisho.
Yanga hii itakuwa bora kuliko iliyocheza fainali ya shirikisho.
Ya shirikisho. Na mimi naomba niseme kitu kimoja kwamba kama Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Star hazitofika robo fainali, msimu ujao ni mgumu mno kimataifa.
Nani? Nani? Singida. Singida mimi siwezi kumlaumu.
Kama hawa Miraji,
Chagamba. Chagamba, Singida kazaliwa juzi.
Ni sawa, ni sawa.
Umeona? Singida kilichombeba uzoefu wa wachezaji, kocha.
Ndio, ndio.
Umeona? Lakini ukija kuangalia kwa udogo kwa haya mashindano, ingawa wachezaji washacheza timu tofauti tofauti, lakini kumbuka inasimama ni Singida.
Ndio.
Chagamba mimi siwadai.
Miraji Aziz Ki anarudi ndani.
Nisikilize, mimi siwadai.
Ndio. Wadai.
Umeona?
Wakudaiwa ni hawa majani.
Azam simdai.
Ndio.
Mimi nilikupa kitu ambacho nilikupa nachomdai Azam.
Aingie tu group stage.
Haingie na uwezo alikuwa nao, shida ilikuwa nini? Kaingia. Lakini surprise kubwa sio kwangu mimi, kwa Afrika. Azam akaenda kutoboa kwenye ile kundi.
Miraji, Wydad anaweza, ila awe serious kweli.
Na sio kama hawezi, anaweza. Singida naye anaweza, Yanga naye anaweza, Simba naye anaweza. Sijui unanielewa. Kikubwa kujua haya mashindano ni magumu, usinyeke.
Magumu.
Ukianza kusema ili kundi gumu, ushajitoa.
Nyenyenyenyenyenye umekwisha.
Sema mashindano ya kafu ni magumu. Ukisema mashindano ya kafu ni magumu, utapita.
Utapita.
Lakini ukisema ili kundi gumu kuliko la Chagamba hili, oya wewe tayari ushajitoa.
Wewe mwenyewe.
Wasi mkubwa. Sasa wewe una malengo gani ya kufika nusu fainali afu unataka kumchagua mpinzani? Ukitaka kufika nusu fainali, wewe Ahly waza naye, mona kubadilishana naye pointi na wingi wa magoli. Yaani wewe waza iko kitu. Mimi Ahly akinichukua Cairo goli 2, Benjamin Mkapa mimi natakiwa nimchukue goli 3.
Bwana, mimi nikukumbushe tu ya kwamba nilikuwa na Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa, captain kutoka Ubelgiji. Tulikuwa tunamalizia touchline ambayo leo tulikuwa tunazungumzia group stage. Singida Black Star na Azam wakiwa wanatuwakilisha shirikisho, lakini Simba pamoja na Young Africa ni wanatuwakilisha Champions League. Makundi ni magumu, na ninarudia mimi kile nilichokisema tena. Kama Simba na Yanga hawatoingia robo fainali msimu huu, msimu ujao itakuwa ngumu kuliko hii. Kwa sababu kwanza mtashushwa kwenye poti mlizokuwepo, halafu mtawekewa kubwa hawa kila mmoja. Nikukumbusha kwamba tulikuwa tunawezesha na wababa wa bima MGen Insurance wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti. Iko bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya majanga kama moto, wizi pamoja na ajali. Usisahau kwamba bima kwa ajili ya biashara yako pia inapatikana MGen, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kwa kupitia mawakala wote wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, wanakusogezea bima ya MGen karibu na mahali unakoishi wewe. Fika kwa wakala wa MGen, mwambie nahitaji bima kutoka MGen ya chombo cha moto, ya biashara, ya ujenzi, lakini hata hivyo unaweza kupata ile ya majanga kama moto pamoja na wizi. Na usahau ya kwamba mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukran sana kwa kutufuatilia, utatuona sana tu.